Nimepokea tena barua ambayo ninayo hapa kwangu ndani kutoka katika timu moja inayoshiriki ligi ya nchini Morocco, lakini pia nina dili nyingine ambazo ziko tatu mikononi mwangu. Ni kauli ya mmoja wa mchezaji kutoka kwenye kikosi cha Yanga ambaye anatajwa kuweza kutimkia Uarabuni na pia anataja madili tofauti ambayo ameweza kuyapata ikiwemo dili la timu nyingine ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Tunisia. Hayo yote ni madili ambayo yako mkononi mwake, kwa hiyo yeye anaangalia tu ni lipi ambalo anatakiwa kuweza kulikubali ama ni kina nani ambao awakubalie ili kuweza kutimkia huko baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kumalizika. Ni nani utamfahamu hapa? Karibu sana jiunge na mimi ili wa kwanza kila wakati na kila siku kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni, na kubwa zaidi ni kuhusiana na nyota mbalimbali ambao wameendelea kuweza kutajwa, wengine kuachwa na vikosi vyao, wengine kuongezewa mikataba na timu zao, wengine kusajiliwa na timu za hapa nyumbani nchini Tanzania, wengine wakiwa wanatamani kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hayo yote ni wakati huu ambako ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo imesimama, na hii ni kwa sababu ya tishio la virusi vya ugonjwa wa corona ambao ni janga la kidunia ama ni tatizo ambalo limetokea duniani kote na kusababisha shughuli mbalimbali kuweza kusimama. Sasa Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo pia tayari imeshaanza kwanza kufanya mchakato wa kuweza kuwaongezea mikataba baadhi ya nyota wao ambao hao wanatajwa kwamba ndio pendekezo la kocha Luki Eymael au Luki alisema kwamba wanatakiwa kuweza kuongezewa mkataba kwa sababu ni wachezaji ambao ameona umuhimu wake, lakini wengine ambao wanatajwa kwamba watakula mkataba kwenye kikosi cha Yanga ni wale ambao wamecheza mara nyingi zaidi na kikosi hicho, yani wale wachezaji ambao wamekitumikia kikosi mara nyingi zaidi wana uwezekano mkubwa wa wao kuweza kuongezewa mikataba ama kuweza kupewa mikataba mipya. Lakini wale wenzangu na mimi ambao wamecheza michezo minne miwili kwa msimu mzima huenda ikawa ni changamoto kwao na tusiwashuhudie tena msimu mpya utakapokuwa umeanza baada ya huu kuweza kumalizika msimu wa 19-20, na wengi pia wanasubiria kuweza kuona ni kina nani ambao watapigwa chini ama wataachwa. Miongoni mwao ni David Molinga Falcao Mwili Jumba ambaye anatajwa kuweza kuachwa na kikosi hicho, huku ikiwa inaelezwa kwamba Luki Eymael amewaambia viongozi kwamba hatamuongezea mkataba David Molinga Falcao Mwili Jumba. Yeye anasema kwamba ana ishu nyingine ama ana dili nyingine ambazo ameweza kuzipata, na hiyo itakuwa ni surprise kubwa sana kwa viongozi wa Yanga. Nyota huyo ambaye ametulia zake na ambiwa hapa jijini Dar es Salaam amezungumza na gazeti moja na kwamba mkataba wake na Yanga unamalizika mwezi Agosti, kwa maana ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020, ila atawapa kipaumbele kabla ya kuweza kusaini dili nyingine kwa vile ameishi nao kwa muda mrefu, ameishi nao kwa muda na tena ameishi vizuri mitaa ya Jangwani. Molinga anasema kwamba amepata ofa kutoka Etoile Sportive du Sahel inayoshiriki ligi kuu ya nchini Tunisia ambayo inamtaka akafanya majaribio siku 15. Lakini pia anasema kwamba amepata pia dili nyingine kutoka Sidi Kasem ya daraja la pili ambayo pia yenyewe inamtaka kuweza kwenda huko kwa ajili ya kuweza kufanya majaribio. Molinga amenukuliwa na kusema kwamba nimepokea tena barua ambayo ninayo hapa kwangu ndani kutoka katika timu ya Union Sidi Kasem kutoka katika ligi daraja la pili nchini Morocco ambayo nayo inanitaka nikafanye mazoezi na wachezaji wao kwa pamoja kwa muda wa siku 10, kisha baada ya hapo ndio tuweze kufanya mazungumzo na wao kuweza kunisainisha mkataba ama swala la kuweza kunisainisha mkataba ndipo litaanza. Ni David Molinga Falcao, na akasisitiza na kusema kuwa pia timu nyingine zaidi ya tatu zipo nyumbani kwetu DR Congo zinashiriki ligi kuu pamoja na mashindano ya kimataifa ambazo zote zinanitaka nikasaini mkataba moja kwa moja, lakini nao nimewajibu kwamba wasubiri, nitawapa majibu hapo nitakapomaliza mkataba wangu na Yanga mwezi wa 8 mwaka huu. Kabla ya kufanya uamuzi wangu wowote, nitawafuata viongozi na kuweza kuwaonyesha barua na ofa ambazo nimezipata kutoka katika timu nyingine. Kama watataka kunibakisha, nitawasikiliza maslahi yao, lakini kama ikiwa tofauti na hivyo, ndivyo nitafanya uamuzi wangu, ama ndivyo ambapo nitafanya maamuzi sasa ya kuweza kupokea ofa nyingine ambazo zimekuja, kama ambavyo nimeweza kueleza kwamba anataja amepata ofa kwenye klabu zaidi ya 4 ambazo zinamhitaji, mbili za kutokea nchini Morocco na nyingine kutokea nchini Tunisia, lakini pia zipo klabu ambazo yeye anasema nchini Kongo kule zinashiriki ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa pia zimeonyeshwa kuweza kuvutiwa na huduma yake na huenda akatua huko. Na kingine ni kwamba bado anawasikilizia mabosi wa upande wa Yanga. Je, kama watamwongezea mkataba ama ni kweli wataamua kuweza kuachana naye, na kama wataachana naye basi ndipo ambapo anaweza kufanya maamuzi yake. Molinga aliendelea kunukuliwa na kusema kwamba Etoile na Union Sidi Kacem zote zilikuwa zinanitaka niende huko kwao tena kipindi hata kabla janga hili la corona kutokea, lakini nilishindwa kusafiri. Kwanza lazima nionyeshe viongozi barua zangu hizo za kuhitajika huko, wao wanipe ruhusa ama waweze kumpa baraka zote za yeye kuweza kusogea sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio hicho ambacho anakisubiria David Molinga Falcao kwamba mkataba wake uweze kumalizika na mabosi wa Yanga, lakini pia atawafuata ili kuweza kujua kama watampa mkataba mwingine au wataamua kuweza kumruhusu yeye aweze kuangalia sehemu nyingine ama afuate maisha mengine sehemu tofauti na hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini hata siku chache hivi zimepita, ilikuwepo taarifa ambayo ilisambaa kwa kasi na taarifa hiyo ilikuwa ikieleza ama taarifa hiyo imewekwa kwamba kocha wa zamani wa timu hiyo Mwinyi Zahera alieleza kwamba David Molinga tayari ameshakwisha kupata timu nyingine nje ya Tanzania. Kwa hiyo anachosubiria ni mkataba wake kuweza kumalizika. Ni miongoni mwa taarifa ama miongoni mwa jambo ambalo liliendelea kuenea kuhusiana na Mwinyi Zahera aliyekuwa akizungumzia kuhusiana na David Molinga Falcao. Na Falcao aliletwa kikosini Yanga ama alisajiliwa wakati ambao Mwinyi Zahera alikuwa bado anakinoa kikosi hicho ama alikuwa ndo kocha mkuu wa kikosi hicho cha Jangwani, na baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Zahera ni kama wakala hivi kwa sababu kuna wachezaji wake huwa anawaleta kwa ajili ya kuweza kufanya biashara, wakishawika ama wakishakuwa kwenye kiwango basi wanauzwa kama ilivyokuwa kwa Heritier Makambo. Kwa hiyo walisema pia wakati David Molinga Falcao anakuja kwamba amekuja kuweza kurithi nafasi ya mkongomani mwenzake Heritier Makambo. Na Yanga wanaonekana wana bahati sana na wachezaji raia kutokea nchini Kongo, na pia wameonekana kuwa wanafanya vizuri, ama naweza kusema kwamba kwa ligi yetu wachezaji wa Kongo pia wanaonekana kuweza kupenda zaidi kuweza kucheza hapa nyumbani nchini Tanzania, na wamekuwa wakipata mafanikio, ndio maana wamekuwa wanakuja huku ama ongezeko lina kuwepo. Kwa hiyo Yanga pia ni miongoni mwa timu ambayo inapendelea zaidi hawa watu. Aliondoka Makambo, akabaki Papy Kabamba Tshishimbi, alafu akaja David Molinga Falcao, lakini pia anatajwa sasa hivi mchezaji mwingine tena kuweza kutua kwenye kikosi hicho, na yeye ni raia kutokea nchini Kongo, lakini pia alikuja kwenye dirisha dogo la usajili mchezaji mwingine kuweza kufanya mazungumzo na kikosi cha Yanga wakati ule wa Kombe la Mapinduzi, na yeye alikuwa ni raia kutokea nchini Kongo. Kwa hiyo inaonekana ukanda huo wachezaji wanavutiwa zaidi pia kuja kuweza kucheza ligi ya kwetu hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo Molinga anachokisubiria ni hicho, kama mabosi wake watampa mkataba mpya au kama wataamua kuweza kuachana naye, basi ni ukweli wazi kwamba tayari anazo dili nyingine ambazo hizo kwa heshima tu anasubiria mkataba wake uweze kumalizika. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado yuko pale Yanga na kinachosubiriwa ndo hicho kwamba mkataba mpya kama atafanikiwa kuweza kusainishwa, lakini kama hatopata mkataba mpya basi atakuwa yuko huru kwenda kuweza kutafuta maisha sehemu nyingine. Molinga mpaka sasa hivi amefunga mabao 8 kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, licha ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza ama licha ya yeye kuweza kukalia benchi, lakini ndiye kinara wa ufungaji kwa upande wa Yanga. Sasa kinara wa mabao anaachwa ama mkataba utakapomalizika anatajwa kwamba huenda asiweze kuongezewa. Hii imekaaje hii? Hebu yaache maoni yako hapa, muhimu sana, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa uzuri zaidi. Jiunge kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia kila siku na kila wakati mwema.